My heart is shaking. Buchi na katika from hole to hole.
Yeah. Marcel anaanza kwenda kuesia kunaria nikamuuliza ni nini?
Wow.
Ase ni vile vilonda alivukata.
Ile kwenda kunyamba ya mara kwanza,
Nikasema
Na hapo wewe yazala iko nakwambia vidonda.
Basi miri chikaka ta umpeka kwa hospitali nilikatala nilimwonyesha tu kama mimi naona vile kunazala na mimi sitazalaka. Cheki sile oui.
Mama Chloe, kwanza kuzala mtoto, my love, 4 kilo et demi.
Ah, oui. My love alikuwa sa bebe wa 3 mois.
Lakini alikuwa munene.
Kisha ile kusukuma mara kwanza, sijue ni vitu gani.
Gani?
Marcel zera ambia sukuma ena kampepo ndani.
Ah, mi beko naniambia push push, niko nafaa kukinya.
Push push. Yeah. Yeah. Ah.
Kukakuyaka daktari mwa hivi Mr. Msabaka mzee akanambia, "Marcel, hapana kupumzika kukinywa, push kule chini kama vile kuna nyamba ile mavi ya mwisho ile inakatala kutoka ile ya nguvu."
Akakwambia sio hivyo. Kule chini. Toka.
Njo nikaelewa mwenzangu. Hello guys, karibu sana kwa siku ya leo. Tunatafuta tuongelee kuhusu postpartum depression. Nakuja na hii topic njuu tuelimishane mu communauté.
Kabisa.
Postpartum depression ni nini? Ile muda inakuwaga ni wakati mwanamke akisha kuzala. Sisi wanaandika online ya kwamba between 6 to 8, miezi 6 ama 8, but kwa gisi mie nilibi experience inakoga binaenda much longer, surtout banaume abakogi banakomprendre mwanamke akisha kuzala ile ma mood swing manini, unakuta mtu haiko tena peke yake, mwanaume hamuelewe mwanamke. Mama Chloe, ile wakati ile ya kuisha kuzala unakuwa unajisikia nini, your own experience,
Oui. My own experience nakuwa nimechoka.
et puis na gisi partner wako alikukamata mwiyo wakati?
Yeah, oh my God. Nah, mimi I rather not say even how I experience it. Juu partner normalement we bwanako anapasha kuwa ni mtu wa kusaidia sana mwa hiyo wakati. Mine was rough.
Alikuwa anakusaidia ama alikuelewa?
Sio kusema alinisaidia mtoto, me bingine vya munyumba no.
Manake we ulisha kuzala, uko na bébé na uko natumika kazi za mnyumba.
Na niko napiga chakula na niko na
Ni vitu vyenye ulivifanya kwa juu ulivipenda, wala ni kwa juu mwenzako hakukuwa na kusaidia?
Ni juu nilikuwa sina choix.
Ili feel like hauna choix, yeah.
Yeah, nilikuwa sina choix. Hata watoto wangu wa kwanza nilikuwaga sina choix. I had to do it.
Yeah.
Unasikia? Sasa wa mwisho I had to do it.
Na wa mwisho nayo
Yeah. Les hommes africains habaelewi kama banapasha saidia mwanamke mwenye anazala.
Na habajue ya kwamba ile dépression après kuzala na kwaka habajue.
Anatoka zala. No. Habajui. La plupart, je vais dire même 90% des hommes africains habajui kama ile dépression ya après kuzala inakuwaga. Ou bien que une femme mwana amaliza kuzala hapashi kuinama, hapashi donc kulamkalamka busiku.
Mama Chloe, pale pale kuko rafiki yangu moya hivi, après kuzala anatoka mu kuzala na opération, mtoto eko quelques semaines anatoka mhopitalo, eko ye mwenyewe nyumbani na kile kilonda, bwanake haiko, alisha kutravel, unasikia?
Yeah.
Sasa mi nilikuwaga niko jeune, mi sielewe what is really going on. Unaona mwenzangu analia, make nasaidia kunyangula mtoto, but I don't really understand vyenye vinamfikia ni vitu gani. Kumbe mwenzangu alikuwa na kidonda na alikuwa ananyangula mtoto peke yake na alikuwa na kengine kawasenka wakati kisha na ule bébé. So unaona kama vile anakuwa na ahudumie ule bébé et puis ahudumie na bale bawili bengine na kile kilonda.
Na kile
Sasa
Yeah.
kidonda ya.
mi sijapataka opération, lakini mi na believe gisi batu banakuwaga na opération unasikia banakwambia kwanza na kopitalo hapana kunyangula kitu.
Sio tu opération. Yeah, sio tu opération, hata kuzala normalement hapashi kunyanyula vitu fa nini. Afrique hababiyu banaume habaendagi mwa hiyo état wao habajuagi hiyo vitu juu ba shangazi mamako mdogo anakuya, donc yani famille kuko famille yenye nakia mtu anakia moya tu pale tu kusaidia.
Lakini kwa nini hapa Bulaya batu bashafunguka kichwa,
Hapa Bulaya sasa.
Voilà.
Banajua, banaona bazungu benzabo beko nasaidia bakezabo, lakini wao wanabakia mwiyo mindset ya kusema hapashi kusaidia mwanamke kazi za mnyumba.
C'est ça, c'est ça.
Unaona?
On traverse l'océan, tunatoka Afrique avec une culture, kisha hizi culture zetu tunazileta abroad, Ulaya.
Na njo kenye kiko nafanya madivorce mingi, juu mwanamke anachoka, anaumia.
Madivorces mingi zinakuwa juu voilà. On est fatigué. Unakutana bwana yeye mkichwa yake ni kazi ou bien mkichwa yake c'est aller avec ses amis, kwenda na barafiki kuzunguluka, mais hakumbuki kama uko we peke na ule mtoto eki unatakiwa kusaidiwa. Ye mkichwa yake na kama mamangu alibifanyaga na ule atabifanya.
Yeah.
Ya beaucoup de commentaires munaandika vile bamama yetu balibifanyaga jua nini
Ah.
Namwe.
Anakuwa wananishirikisha macommentaires, eh?
mke oh banamuke
Unaona tu kama beko backward.
Android ya you, muko derrière, muko mama 1960 combien njo kwenye muko. Unaona anasabu ke tuko Europe, hakuna mtumishi, hakuna shangazi yako akukia kunisaidia, mamangu mdogo akukia kunisaidia, ni mi na we nabo batoto.
Yeah.
Kama we haunisaidie, qui va m'aider? Njo pale mwanamke anaikalaga na vitu mukichwa, unayaza vitu mukichwa, sa binayo una explose, unaji oh banifukuza.
Na saa vinayala una explode, unafukuza mtu munyumba, asema oh, banamke ba Bulaya banatupaka babwana inje.
Maculture zetu za zamani, culture za kule kwetu ku East Africa, kule Afrika yote tozomemango tuko tunakia nayo Bulaya, tuko tunakia nayo Bulaya mu makazi, mu mabunyumba, mukulea batoto. Ça aussi ça compte.
Oui.
Pourquoi bana vene kuna batoto? Hiyo ni ingine topic. Mais bwana ujue ke unataka kuzala batoto Bulaya, we njo unapasha saidia bibi yako. En tout cas, pour te dire, pour répondre à ta question, moi, personne m'a aidé.
No, batu.
Na kwa ina affecté mentalement.
And that, yeah, ishisha ni affecté de façon que sitaki tena kuzala.
Yeah.
I have done enough. Wenye niko nabo nashukuru Mungu and that's it.
Yeah, unachoka.
Yeah.
Unachoka. Bijira, weye yako uliona je? Ulikuwa nayo ama ukukuwa nayo?
Eh, Mungu.
Because haiko wanamke wote wanakuwa nayo.
Eh?
No, abakwage nayo.
Yeah.
Yeah, misha kutana na watu wengine wanasema no, abakubishiki yake. Kuku vitu vingine tuseme vérité, aujue.
Aujui, yeah.
Aujue kama bilikufikia.
Na mi kosa binanifikiaga juu sipendagi ninyonyeshe mtoto na mchanga maziba na
Eh.
Unaona, yeah.
biberon
Yeah.
Aha, shunaona eh?
juu yale maumivu no nikakatala tu ile, nakatala tu ile maumivu, mi sitaki maumivu kuendelea, kamata biberon juu ule baba naye ampatie hii biberon.
Haikuwa sema una na majiba, me unakatala ile maumivu. Yeah. Ya kuku bengine nakatala kabisa hata kukamata mtoto.
Mimi nirishikiaka langu kulanda bongo. Tena ya nguvu. Ni vitu unakuwa kuwaza après. Ile sio kwa ndani haujue.
Yeah.
Na kama to unajua unajishikia tu ko sad, hauna mumood, haujishikie ku bien.
Après.
Ushazala mtoto ko pale, furaha ya mtoto nini, mais ndani muweye sa vile hakuna mtu ashanyexpliquaka bi.
Kuna vitu biko na kuuma.
Aujikomprendre feelings zako, mood ni nini?
Yeah, humeur yako.
Humeur yako inapanda inashuka. Unakuwa kuria, unakuwa kucheka, unafurahia kubamba mtoto. Sasa hivi unachoka mtoto, unachoka wewe ulimzala mtoto unachoka. Milango inifikia mbele ilikuwa ni hospitali ndio nilizala ku césarienne. Ile sasa unazala, banatosha mtoto mais haone mtoto. Banakupeleka kwa kupumzika, no? Il faut ndo kapumzike.
Yeah. Ile yote mawazo.
Yeah.
Kisha unakuwa unashikia watu wengine, oh tulizala. Sasa vile urizala. Unaniambia sema oh mtoto wako balimwekaka hapa pa
Wanamweka
Yeah.
kilari.
pakilari, akisha unasikia ile warmness, unaona mtoto tout ça.
Balimfamba.
So I think iko different na mtu mwenye alizala ku operation.
Hii postpartum iko deep.
Mtoto tu banambeba banenda naye.
Mpaka mtu emnya akwambia vile alijishikia njo utajua si ah kumbi ni depress kumbi.
Yeah.
Sasa vile mimi nirizala mtoto wi babake arenda naye.
Ah, juu, yeah, mi naviona.
Mie mimi nabaki. Sasa kwenye mimi nibakia nikalamuka, unashikia tu maumivu.
Ume hauna.
Unakumbuka ni rizala mtoto ashinapo. Tena wanakuambia il faut uchunge masaa njo kaone mtoto baba.
Kisha hii postpartum depression jirahisi inakuwaga more inagrave kama hauna msaada.
Nipata msaada kwa partner mumi.
Kuna watu wengine wapatake msaada, ndio maana wanakuwaga depression inapita.
Yeah. Inapita.
Hapa nipata msaada.
Bilonda, mtoto, kunyonyesha, vile vyote vinapita.
Hapa nipata msaada na kunisaidia alikuwa anipika, anafaa kila kitu chote. Ni ile tu unanyonyesha mtoto anamubeba vitu vya vile. Mais mentally nilikuwa sijishikie kama ni mimi.
Mkichwa, yeah.
Yeah.
Nilikuwa najishikia mkichwa mtoto akirie ça va. Mais sa mmoja ushikie bya kubeba mtoto.
Samo hivi nilikuwa natoka mienda langu mu centre mu ville, unaenda unaikala tu mwenyewe. Unaanza angalia batu hivi.
Haujisikie, you are not yourself. You are not yourself.
I just want to go out kuikala mu centre ville, huku naangalia batu tu hivi, uko hivi. Unashikia kale kampepo kana kupita ko unarudia kunyumba. Hata na yeye mwenyewe anyulizaka, ça va. Eske haina hii kuzala ndio inakufanya unakuwa hivi? Anaona kama kuko changement.
Changement.
Changement inasema oh, unaona tu mtu anachange na njo vile anakuwaka.
Bora hata yeye aliuliza ku bengine mule mule wewe ushasirika uko na
Oui.
Eh.
madepression yako, anaanza kukufokea na kukupiga yulu.
Hapana,
Unaona Mama
Bako ba
arinyulizaka sa.
Chloe, hao Africain
mingi sana wanakuwaga.
Hapana, arinyulizaka sasa après njo nikakuwa comprendre.
Banakupiga ni kweli.
Ah, huyu mtu kumbe arinyonaka vile nilikuwa mwile depression ina njo vile ananijua.
Mwile depression.
Kumbe arinyonaka.
Voilà.
Mais mwile depression langu nilikuwa mafu, nilikuwa sa una pissed off, mood inaenda yulu inashuka, inaenda yulu inashuka.
Yeah. Shuka.
Ni kitu kenye abakutuexplique, abakutuonesha ke kubazazi ke njo pale mimi nawaza kama mtu anazala kwa Afrika ile omugu, ba Nigeria banasemaka omugu.
ile bashangazi
Ile inakuwaga.
Ni nini tunaita ni nini mswahili?
banebas banakuwa kusaidia, ili inasaidia sana.
Inakuwaga. Sinjo ile omugo ni juma banafanya ni omugo bana bako na jina me na kwetu inakuwaga.
Bo banaita omugo maisi hatuna na njina meni ile kuhudumia mwanamke mwenye anazala.
Ile omugu mimi naona ma tradition ya mingi watu wanakuwa na shi tunabiona ku TikTok, mtu kuna bebe na ria.
Oui.
Mtu kuna bebe hivi kuna jiriria.
Surtout aba ba Europe, mu Europe unajua mtu mpaka anaregrete kuzala mtoto.
Naliaga.
Njuu ya nini? Depression ishamkamata, hakuna mtu wa kumsaidia.
Yeah.
Na most of them unakutaka balikuwa na babwana, bwana mule mule mwenzake anazala hamkomprendre, njuu naye bakumfundishaka mwanamke akizala ifo kumkamata, unakuta bwana akei na bamakangu anamwacha. Unasikia?
Ajuliza lakini.
Depression inakuwa double.
Depression inakuwa double. C'est vrai.
Kuku depression natukamataka mafaso ya kuachana kupatana na mtu.
Unaona?
Kuku batu bengine sa vile mama Chloe alisema mtu ashitafute laki kubeba mtoto. Kisha na mimi nilikuwa najisikia na kwa isolé, unakuwa wewe mwenyewe au
Mie nilifikaka jire kunani kupwa ya kusema kuzala normal, my God, even my heart is shaking. Buchi na katika from hole to hole.
Yeah.
Marcel anaanza kwenda kwa ese kuna ria, nikamuuliza, ni nini?
Wow.
Ase ni vile vilonda alimkata.
Ile kwenda kunyamba ya mara kwanza,
Nikasema
Napo wewe yazala iko nakwambia vidonda.
Basi mimi nilichikaka hata kumpeleka kwa hospitali, nilikatala, nilimwonyesha tu kama mimi naona vile kunazala na mimi sitazalaka. Ndio kisi ni oui, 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 oui.
Mama Chloe, kwanza kuzala mtoto, my love, 4 kilo et demi.
Oui. My love alikuwa sa bebe wa 3 mois.
Lakini alikuwa munene.
Kisha ile kusukuma mara kwanza sijue ni vitu gani.
Gani?
Marcel zera anambia sukuma ena kampepo ndani.
Mi beko naniambia push, push, niko nafaa kukinya.
Push push. Yeah. Yeah. Ah.
Kukakuyaka daktari mwa hivi Mr. Msabaka mzee.
Akakwambia sio hivyo.
Akaniambia, Marcel, hapana kupumzika kukinywa.
Kule chini.
Push kule chini kama vile kuna nyamba ile mavi ya mwisho ile inakatala kutoka ile ya nguvu.
Toka.
Njo nikaelewa. Mwenzangu akaniletea essuie-main, ule baba akakamata ngambo na mi ngambo.
Wewe ulikuwa tu.
Si nilipush ile kupush sasa unakuta nakatika mbele na nyuma.
Hiyo ulipusha mtoto wa 4 kilo.
Niko nakatika, niko nasikia. Kisha apres pale baba My Love ankamata mtoto.
Push. Ah.
Wende sasa ku toilette ya kwanza.
Ah.
Ni vile vilonda.
Ah,
Basha
Yeah.
bakukushona kwanza
Si
kubishona.
bakwambia.
bashamshona.
Basha kubishona.
Hey.
Ashi hakuna ile ni nini ile dawa ya kufanya.
Abakunipatia ile dawa ya kusema iregeze mavi.
Chinekemeo. Hey.
Manake basha nileta na bugali, nishapiga ndani bugali na sombe.
Ah. Ah. Nzambe.
Mimi sikuwa najua kwenda kunyamba vitakuwa nguvu sana.
Aha.
Kwenda kunyamba mama, nililalamika nawaza watu wote mle walishikia kama something is happening.
Mama, ulipiga fuile.
Sibirenda tena vikakatika. Njuu ya nini mavi na kwa nguvu. Kisha tukafika kunyumba, nikaanza katala kubeba mtoto. Babake,
Juu kama maumivu ni juu ya mtoto.
ya, nashukuru Mungu babake, eh? Nasema kaisi.
Ah, wewe uko nashukuru tu Mungu, uko na mtoto mzuri sana.
No, kama kuna partner mwenye ashijue na postpartum ni
Mwenye ana comprendre na kuona.
Mimi nakupenda
nini, me anajua kama
Na nakupenda na upendo.
na upendo mwa hivi.
no, na anajua kama mwile wakati unahitaji msaada.
Na njo ni muhimu sana, ni muhimu sana baba babo ba mingi banze kwenda munini mwile labor room.
Yeah.
Baone kile kilonda kile kilikatika kilikatika.
En tout cas.
Njoo akifika kunyumba anaimagine kile kilonda, anajua déjà benye biko kule chini ni vitu gani.
Merci. Mi nataka mi napenda vraiment bwana ingie aone kwenye kuna
No, bwana mwenye anaona kwenye unazala.
Yeah.
zala.
Aya, anaonaka kama unatoka kulufu wala kupona.
Mais pako wenye banaonaga il faut rien oh.
Iko mafu mafu.
Ah ouais.
Bale ni benye balilelewa mbaya.
Ile
Ah oui.
Abataki ku unlearn.
mafutiste, eh? Ile mafutiste anaifanya ni anajua kama uriteso anabifanya tu muro yake vile anabiblose mkinoshki anasema anabiona ke
Yeah. Anapiga
Hakuna
njuu ungeenda naye
sambla.
mapenzi.
vile vile una
Hakuna mapenzi mama Chloe.
Ni ile yenye tu unaolewa na mutu au unaikala na mutu, hakuna mapenzi, palikuwa profit mwa boy.
Yani ile tu asa nikala na mwanamke ozolambela ye ozopesa ye eloko nyonso, me hakuna mapenzi.
Yeah, voilà, ozo Hakuna mapenzi.
Mwenye anakupenda, Mama Chloe, hawezi kutika usufrire.
Non, pas du tout.
Njuu mie baba My Love alikuwa wakwenda kukazi busubuhi 6 na mtoto anakatala kulala kuanzia 1h mpaka ile 6h, na mie mi nakatala kumbeba mtoto na majiba isha kuniyala, manake bishakuwa sa bimajiwe, na mi nakatala kumnyonyesha njuu ya ile maumivu ya majiba et puis maumivu ya kule chini, yeah.
Yo. Hey. Eh. Yo, huku nasikia kule vinachanika. Eh. Eh. Ah, Martiale.
Nikamwacha make mtoto analia usiku mzima, niko tu anaenda nampatia mai tusa, unaona. Mais ye mi si believe kama alikuwa anajua ni nini.
Oh.
Sometime ananiambia, "Babe, unapasha mkonyesha mtoto na mi nitaenda kwa kazi asubuhi." Mimi simcomprendre njuu ya nini kale ka depression kalikuwa shanikia mkichwa, maki niko mafu mafu, niko nawaza mbyangu, mi natafuta tu nikamate telefone naanze kuscroll, na mi nasabu kama pale peko mtoto minapasha kuhudumia, bwana atenda kukazi busubuhi, niko tu mu dunia ya mipeke na mi sijielewe.
kwa mtoto.
Na wewe ujielewe.
Après sasa ndio nikaanza kusema, "Ah, Mungu wangu, nilikuwa nafaa mbaya, ni vitu gani vile vilinifikia?" Lakini depression.
No, ile postpartum unaipitaka mkaonisha kuipitamo, unavuka, unaanza sasa kupona, njo
Depression.
Yeah.
unaanza kurudisha kama uko na roho vraiment, unarudisha akili kumgongo, njo unaanza kuangalia, ah, ishikwe na roho normal.
Akili nyuma.
Mi nilikuwa najishikia langu shitafuta hata barafiki, hata masenjo ako ananiita nije, oh, ananiita niko mukitanda hivi na kakamera hivi, ananiita njoo anyoni, niko hivi na mtoto una isolé, unakuwa isolé wewe mwenyewe,
Sometime una choose the Mama Chloe kukala tu muroom yenye muko black. Batoto bengine bakisituka, una batoto bengine wakikuya muyo room unatafuta kufoka sa unataka meza.
unakuwa makari.
Njuu ya nini? Hautaki makelele, unataka tu kukua we peke.
Ni kweli.
Njo pale kwa Afrika banakuwa wanakukamuna, banakuacha huo mwenyewe, banabeba
Mie yeah.
Bulaya tuna batu bakutukamula.
mtoto.
Banamletaka tu unamunyonyesha banaenda naye, unaleta unamunyonyesha wanaenda naye.
Kisha kwa Afrika wanajuaka ile banasema kukamuna mutu, banajuaka il faut mwili vraiment vile renda kusukuma
Irudishe, yeah.
Basha comprendre kama ilienda katika vitu ya mingi.
Irudie mweta.
Yeah. Akisha ni mzuri kubiongelea njuu bapapa bakwe banabielewa kwamba après kuzala tunakuwa na madepression, sio bote mais some.
Mais oui. Même si on n'a pas de dépression, on a besoin d'aide.
Yeah.
Non, aide il faut, aide ile lini il faut.
Aide inapasha kuwa.
Aide il faut.
Hata kama aingia hailazimishi mpaka uonage asa ishaingia mu depression. Hata kama deke unaona kama alizala, azale césarienne, azale sijui ezalaki ndenge nini, il faut tu kumsaidia.
Il faut tu kumsaidia.
Awa na poto hapa Bulaya, il faut kusaidia. Bibi yako akitoka kuzala msaidie.
Na bengine wanaingiaka depression, Mama Chloe, njuu ya kusema bwana pale pale après 2 semaines na kuomba tendo la ndoa.
Ah, même pas, il y a même pas 40 jours.
Yeah.
Sijui kwa si bantu tunachunga 40 jours.
2 semaines auenda kule contrôle ya nani?
Au yaenda ye azo anatafuta tu apige, eh?
Il y a 6 semaines.
You know, yeah.
Non, il faut kutufundisha, il faut mafundisho, eh.
Unaona?
Njuu banakwambia uchunge, uchunge kama ni 6 semaines, kama ni unaenda kucontrôle mbele.
Banaume wanahitaji mafundisho, wanahitaji.
Inawezekana kwa ni depression. Na mimi sababu nilikuwa depression, mimi nilikuwa nasema tu, ah, mimi na nilikuwaga wa mwisho nilikuwa sema nataka nirudie kwa kazi. Sitaki vitu nivikale ndani.
Yeah, unataka urudie kukazi njuu ujisikie yourself again.
Ni changement vingine vitu.
No, mishashikia kuko mtu akaniambia sema nduku yake alizala, bibi yake akazala, après akatoka mhopitalo, après une semaine akasema laki anatafuta enda kukaji.
Routine ishakuwa tu moya.
Na akaenda kukaji. Ule fille akaenda kukaji. Après une semaine kuzala.
They just want to feel like themselves again.
Akaenda akarudia mu 100% kaji yake.
Unataka ukue weye, usikie
Ujisikie tena weye.
Oui,
tena weye.
Yeah.
kisha ule garçon mwenye.
Ile kukuwa na bebe nya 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 is too much.
Inane mama.
No, ile ni dépression, Marcel.
Encore awa inane.
Une semaine unaenda mkaji ya 100% mwenye.
Ile ni depression.
That is
Ile ni on high level.
Ile ni high level.
Hein? Marcel.
Hamtaki kuona mtoto.
Une semaine.
Yeah.
Kisha ule bwana akamwelewa.
Akabeba mtoto, ye akakamata permission ya papa, akayanza deja pale. Akabakia na mtoto 100% kunyumba. Anapompa ule mwanamke anapompa majiba, anamupa, anabakia kunyumba.
Hiyo ni depression sana.
Kisha ule mwanamke ashitafuta ta batu sasa babambe mtoto.
Oh.
Eh?
Maki anapenda pa bwanake njo amkamate, batu wengine wasikie kumkamatisha.
Kaona mkamata, oh hapana, bamkamatake hivi. Kwa nafanya, oh, hapana huyu, wewe mama Chloe kamate mtoto Marcel njo akamate kani 2 heures de temps, na mimi nikamate kani ka 30 minutes bien vile.
Maki iko na décider nani atakamata mtoto na yeye hataki kukamata mtoto.
Wana ekomi kindoki.
No, depression iko real,
Haiko kindoki, depression.
Wana
mama Chloe.
Postpartum depression.
depression kaka.
Depression iko real na binachana kwa kila mtu na mtu.
Yeah, kila mtu yuko na experience yake.
Yeah. Mi nakwambia si nilikuwa nacha mtoto, mimi nenda kuikala mcentre ville naangalia batoto hivi twin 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 twin. Bakwambia mtoto analia, oh ya iko mere. Mimi nakuya. Huko tu hivi twin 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 twin. Binakupita. Kisha tujua sasa kwenye tunazala famille iko na batu bena makaji, batu bena masha. Kule kwa Afrika munazala unakuta village yote mjimi inatoka kwabo inafika kwako inekala.
Bako banakupigia chakula hivi na hivi.
Hapa njo
Mama, hapa.
that's why ni muhimu kujua kuishi na batu. Because ukikala fazi huku unakosana tu na batu kila wakati na unaisole hautaki, unakuwa tu isolé we peke, vitu vitakuwa nguvu sana. Huku nje tuko tunahitajiana. Tunapasha tujue gisi ya kuishi pamoja. Hata kama mnakosana, mjue gisi ya kwanza kuréparer vitu. Ndio maana tuko na insiste vitu ya communication, Mama Chloe, because you cannot do things by yourself. You will die soon.
But the problem those abo batu wengine wakia kuleta mu maisha njo wenye sasa wanakiaga na habana
Abana lengo ya mzuri wa mingi.
habana lengo ya mzuri. Wewe unaweza kuwa na lengo ya mzuri, me ungine kula iko na kia movie yangu iko na lengo ya mbaya.
Oui, mama Chloe, Bible haitupromettre ke batu bote batakuwa maisha yetu, batakuwa ba mzuri.
Unaona?
Ni unaya mi unaweza kuwa na barafiki unasema huyu ni rafiki. Na unakuwa na limit. Kisha unasema huyu ni connaissance. Mais unaweza kamwita, oh batoto mimi nakimbia kwa hospitalo unibakilie na batoto. C'est-à-dire que kama uko na barafiki mu maisha il faut ujue niveau. Huyu minezi
Aishie pa salon.
ushipelekake mtu mshamba yako. Mtu ashijue vitu vinaendeka ndani ndani
Ah, en tout cas,
Mama Chloe
mwe.
communiquer.
ashabakotisa partout, ndio maana washamdécevoir.
Miku papa mwe aliniambia kama vitu uko na vitu hautafute kuvisema.
Okotisa na cuisine o sijue frontière na salon, frontière na wapi ezaka ndenge moko.
Sasa mama Chloe kabifanya.
Problème bako na mabiti ya mbaya.
Yeah, no, ile ni ile njo dunia. Ile njo dunia vraiment.
Ile yenye kenye mimi nishakuwa déçue na batu ni juu mimi nenda na roho mzuri kisha mimi napokea
No, il faut
Unarudia
mbaya.
kujifunza. Mama
nini,
Njo maana
Chloe kama
bashakumaliza, banakuharibisha.
sasa pale kama uoni sacrifice yangu kwako mie eke wewe ukinifanyia kitu nendo unakisema kama ulinifanyaga hivi donc unavifanya potopoto kwa.
no, kama unaumia. Biko nguvu mama Chloe kwa juu kuna big heart, you are open and unatafuta ukwe clair kwa ule mtu mweshe kama burafiki yetu ni 100%. Mais haina batu bote beko vile.
Batu taona na lengo moya kama yako.
Na vile ushajifunza kubenye washa kukuumiza mama Chloe, vraiment ovandisa yango ikale.
Ah, esi efanda.
But give people chance.
Yeah, kisha unaweza kukuta mtu mwingine anakuwa wa sasa.
Pesa ngai patience.
Yo nakopesa yo chance mpo yo poza na limite.
Yeah.
Unaona Damase, uko na limite zako
Unaweza kukuta mtu mwingine kusa Martial no, mwingine
Unaweza kuona mwingine wa version kama mimi.
baza ebele te. Mwenye ko ah eza communauté na biso, communauté oyo na biso bozoloba. Nzambe.
Communauté ya bata mitema mabe.
Abatu unaona ndire siyui.
mais
Yeah.
Acha tu.
ko batu bengine bankuwa na ile postpartum, ile depression après kuzala abajue. Tunaona vile shi tunaexplique ka experience ka mtu. Ku bengine abajue.
Lakini jirani mzuri, mwambie partner wako ya kwamba right now I'm not feeling myself
But they know.
Yeah.
Kwanza
and I need you to carry this baby and take care of it.
Marcel, kama mtu anazala, kama uko baba na mama mko mnyumba bade mnazala mtoto, ule mwingine anapashi kujua kama una bien.
Ah, mwingine anajua anapiga semblant ile ya Mama Chloe, anapiga semblant alingi kuaider te.
Kuzala ni lufu na kupona. Mama Chloe, kuzala ni lufu na kupona.
Mais oui.
Sasa mtu anatoka mwile bitu.
Mungu wangu, nilifika fazi kwenye Mama Chloe nikasema batu bote beko hapa, nilikuwaga na mama mwa rafiki yangu pale na bwanangu na bazungu pale. Nikafika fazi ebo bashachoka kunisaidia. Sasa nikaangalia yule nikasema, Mungu, hii sasa ni wewe na mimi. Nobody else. If you want to take me, take me now. But right now ni mie na we. Forget about all of them here. Ah, ile ya mwisho ile njo ilienda kunimaliza. Me Vitu vinaendakaka bien. Après pale ka depression kanaingia kanaisha. Weli kama uko na mtu mwenye anakupenda kanaishaka bien, lakini kama uko na mtu mwenye kunaongeza maumivu kwingine vinakuwaka tu
Postpartum Sa vile Mama Chloe
C'est ça.
sijua ye.
anasema, unaona kama ukupate msaada, ukupate mtu akusaidia mwile wakati na binakuwa binakuikala mo ndani muwe mentally, unakuwa kama mshina na mtu mwingine akunisaidia, mi napashi kubifanya, unakuwa
Yeah. Njo ile nshanga big D energy
Njo mode yangu yenye niko nayo mkichwa déjà.
yeah.
Personne, hakuna mtu mwa atanisaidia.
naweza kusaidia, yeah.
Hii problème ni yangu, mi ndio napaswa kutafuta solution na Mungu wangu.
Ni mi peke tu njo minapashwa kufanya kila kitu.
Fini, terminé.
Yeah. And that is not good.
Yeah.
It's not good.
I don't seek help.
It's not good.
But again,
She does not kwa juu wakati alikuwa anatafuta msaada
Niko na hope ya kusema one day Mungu.
that, yeah,
ashikupate, anakuwa na manage ile yake nguvu eko na kiloko, anajiweka pamoya njuu ya ye kufanya ku move on.
una manage. Yeah.
There are some women, kuku banamke bamingi beko vile, Martial. Oui, anazala na mtu eko munyumba. Imagine uloko nasema sema, oh, bwana arenda kavoyager. Wo utenda kuvoyager je mwenzako nenda kuzala na batoto ba 3? Eh?
C'est ça.
Naza mobali.
Utenda kuvoyager je kama
C'est ça.
Mi niko mwanaume hawezi niambia vya kufanya na kei na kei.
aina sura enda kujika mtu wala urenda?
Erega sio tu postpartum ndio inapana tu depression.
Hapana.
Unaweza hata pata depression mukulea batoto mubunyumba.
Mubunyumba.
Nakulea, yeah?
Yeah.
Pako couple yenye mi nayua bwana anashinda. Okay, oui, anafanya ma business. Mais mi namuya mzuri anakuwa na mama makangu moko boye. Aza na mwa langage na ye moko boye. Na ye bie.
Mama Chloe na makanga.
Mais iko bibi yake ni mpole sana. Mpole sana. Bwana kila siku anavoyageaka. Cause nini? Niko tuko tunajenga.
Business.
Tuko tunajenga kwetu.
Njo bote banenda danganyia business kule baza na ba famille ingine.
Mais oui, alijenga, alijenga. Mais moi, à un point, je me suis demandé, huyu bwana, jua nini bibi yake avoyageake?
Yeah.
C'est rarement usikie bibi alivoyage.
Anavoyager na bibi kunenda zala.
Mais nikaya kujua kama bibi, donc anabakiaga na batoto, pako bako na batoto benye biko handicapé.
Yeah, okay.
Et je me suis posé la question, si une fois niko na batoto biko handicapé bawili, et que mwana kila siku anavoyageaka, ce qui veut dire que niko mipeke. C'est pas une, haiko mtoto mwani bawili.
Uko femme seule.
Tu comprends à quel point niko na vitu mukichwa, je suis fatiguée.
Makule ku batu bamingi beko na babwana meko eko na ikala sa mtu
Je me pose une question.
Iko femme
Ule
ashina mtu.
seule.
bwana, est-ce
Yeah.
Eko sana mtu.
anawazaga ke bibi yake hata kama ni mpole asemagi kitu et laisse partir? Est-ce anawazaga ke ule bibi aishachoka?
No.
No kuchoka kwa sha kuchoka na anabijua.
Kuchoka ishachoka.
Anabijua.
Na anabijua.
Ule bwana anabijua.
Anabijua.
Me anabifanya mafu mafu because mi niko mwanaume.
Yeah, anabijua.
Ku Afrika wanasema si ni banaume mafu mafu. Ifo kaka na kende.
Mama Chloe, utakuwa na batoto bade benye beko na ile il faut kubasaidia plus batoto.
La femme. No. Tena uko na batoto ba handicapé alo.
Kisha ukwe naanza kusema sa ujue kama bibi yako alichoka.
Ni roho mbaya. Unajua mimi naona kasa ma rules za libala ya Afrika ni inakuwa vya mingi ni maroho mbaya.
Juu hivyo vitu dernier mwisho na mwisho hivyo vitu sasa
Yo kama vile kuishi mtu yeye peke.
Tena ye binauma sana njuu muntu presence yake, presence eko munyumba, eh? Batu tunajua seko munyumba, mais ye anekala kama vile eko peke yake.
Na hapa Bulaya jira kuku bengine anaku ashakuona na batoto kidogo vile na unakuta bengine abako bien, anaenda kutumika bushiku na anajua kama wewe unahitaji msaada. Unasikia banamke ba mingi banyewe na babwana benye banatumika busiku banaishi kama ba single mothers.
Ni kweli.
Na postpartum
Lakini anekala mubule bunyumba nju tu just because.
Depression sio tu kuzala, depression hata mukulea, depression sa nini kote zote.
depression isikafa mtu anakuwa mentally, yeah.
Unakosa mwenda bazimu.
Unakosa mwenda bazimu kwa
Yeah. Na shi baafrika tuko
Yeah.
mukichwa unaona sa click.
na tendance ya kucheka, oh, anakuwa sa mkichwa mna bien, oh, huyu bibi anakuwa na enafaa bitu sa ashina bien mkichwa. Ile sa ni depression.
Ola kumsaidia wanaanza kumsema kama vile anakuwa sa mwenda bazimu, unaona?
Depression isikafanya mtu anakuwa kilema.
Mais yeah, et puis tuko na hii tendance ya kusema ngo une sale période, pako na kusema ngo sale, donc ndo depression, sale période ndo période ya depression.
Period. Yeah. Yeah.
Kuko bamingi abacroire que sale période inakuaga, mais unajua jana hauitiki kama hiyo depression inakuaga, c'est parce que unafanya nguvu zote, dushampere moto donc unaizima mukutie unaizima, voilà, unaidima ye mukutupa
Unaizima. Iko najimanifeste mais uko naidim.
Naijimisha.
akili yote mukutumika.
Yeah. Until you meet the wall.
Depression itakuachana na bwana, unaweza kuwa na depression. Yeah, you can meet the wall.
Yeah, kuko depression ya kuachana, kuko depression ya ile mtu asitaki kusaidia ya nini?
Yeah.
Ya mubunyumba. Akisha kuko depression ile yenye tuko nasema après kuzala, yenye bantu bamingi habajue kama inakwaga depression,
Ya kuzala,
Na batu bengine, kama mtu anakwambia shakuwa na depression bia shikujishike bia mukuzala, unakuwa milango shikushikake bia vile, ah, mie nilikuwa tu normal.
unaona? Kujiona.
Mais c'est ça, depression ya depression Afrique tushaona kama on dirait ni tabou.
Mi sivijue benye mko nongele.
Ni tabou. Depression Afrique ni tabou. Tu peux pas, hawezi kuikala unasema je suis ni mwenda bazimu.
Yeah. Ukisema uko na depression anaona sio mwenda bazimu.
Kuko mtu mi nilijua,
Ushasara.
Yeah.
mimi najua histoire ya mtu alizala batoto ba 3 ba garçon, eh? Kisha banenda ku nini, ni ku literally nini,
Nani ile mashini ya kuona kama mtoto ni mwanaume ama
banenda banampima
Gynécologue.
mwanamke.
mtoto wa 4, banakuta ni fille. Okay, akashikia furaha shiko, akaenda kuzala mtoto akatoka ni mwanaume. Après un mois kuzala, alifunga vitu vyake akapita nenda ku nani, akaenda kama ni Mwarabu, eh? Akaenda kuima pays ya South, Dubai, vitu vya vile, akafunga bitu na batoto, bwana akabakia kutumika huko. Akaenda kama akamwambia bwanake, mi siwezi kuikala hivi, nilikuwa nachunga mtoto fille ashikukuye, kisha minakuwa na bagarçon bangapi? Ba 4.
Ile trauma ya nani, gender reveal.
Akatoka akaenda kwa nduku yake kule kuma Dubai, ashaikala kule meko na mkamuna na mtoto banamubeba na bale bengine bagarçon banacheza. Njo gisi ebiri mkamata, ashikujishike tena kubakia hapa hapa kwetu ni winter, ku maneige, ku baridi.
Omwe bilimkamata mzuri, eh?
Need to take care of the brain.
Akafanya na bwanake akamripia, akenda kwa ile nduku yake kule kuma Dubai.
Conseil naweza bapatia, mukizala, ukishamaliza tu kutia tu mtoto chini. Mtoto bashampatia vaccin ya kwanza, ticket ya kwanza uende Afrika. Piga hata 3 mois.
Ya niko na rafiki yangu mwenye alienda kule kabisa narudia ni mzima.
Ça bitakusaidia sana.
Kama uko na famille, mwenye ana famille.
Bitakusaidia sana. Kama uko na masheri, kama hauna famille pako batumishi. Ikala louer nyumba ya mzuri, ikala ndani, louer batumishi, wakukoropa, wakupiga, wakulea yo mtoto busiku bawili. En tout cas, financièrement ça se peut se faire.
Yeah, that's another good system, eh?
No, misha kubiona ni ku TikTok, niko ni wapi, ku China, ni China, ni wapi kule kule kama mtu anazala nenda ku hotel, hotel asema ya kama
Bwana, ni TikTok hata. Kote mwa hivi.
Yeah, banaza.
unaisha kuzala unaenda na mtoto kule ku hotel, banamubeba, banakuservir, banamubeba nalala, banamunyamashisha, banakupa massage.
Yeah. Beko namsaidia, yeah. Lakini sio bamingi beko na makuta jira.
No, shi tu nasema ma exemple ya yenyewe unaweza kasaidia, unaweza
Wana mbongo. Oh, yeah.
Sasa si unaweza kuvifanya hivyo mkaa ya vacances, tunakuwa na ma permission ya maina ane hawa.
kasaidia. Shuku na mama permission, eh.
Uko na saa fa nini sasa?
Unaweza kwenda 2 semaines, un mois, banakupa ile massage, wanabeba mtoto na mnyamasha.
Une semaine, 2 mois, unaikala 3 mois.
Beko ba spécialiste njuu ya kuchunga ba
Mpaka vidonda vinaishi.
Unaikala 3 mois. Kama una famille unatafuta ba mama ba mingi sana benye unaweza lipa.
Batumishi. Hata umo mu Europe, imu tuko mu diaspora, mama Chloe.
Utatosha pe ba mama.
Njua nini hatuwezi kuorganiser ba mama kikundi mwai bana organiser, bana kusema banaweka vitu mu place.
Ça peut pas se faire. Unajua jua nini?
Njuu bisikwe vitu ya mabulozi tu sa.
Unajua jua nini da Martial? Unajua jua nini? Unajua na vitu
Njuu kama unaenda registre kampani yako ya kusema ni ya kukamula mtu après
eh.
Ibe ni wanjuli binambiaga.
kuzala vile vyote, kama if something happen tenda kukusu.
Acha tushikie mama Chloe.
Haiko wanjuli binambiaga.
Mama Chloe asema unajua jua, acha kwa birezo.
Yeah. Si nilikwambiaka. That's an idea, Jira.
No, sikia, hii inakuwa tena 100%, inakuwa 100% nani work.
Job.
Sasa.
Yeah.
Juu tuko na nani ma maternité yetu hapa magisi tunatumikaga. Sasa itakuwa niko na ma
No, kuko watu wengine wanatumika ma 50, wengine no, wala bale ba mama bo wengine basha kukala
No, shile inakuwa ni kazi yako.
Mais c'est ça, problème c'est ça.
kunyumba, iko bote wanatumika.
Qui va nous payer? Batu ku ba diaspora ku bako ba shishe.
Yeah, mtu anaweza kufungula hiyo company lakini kuku
No, shi mtu anafungula kampani yake, weye kama una na baparent unazala, unamwita nakuya kule ile wakati ya umugu eko pale na wewe anakusaidia nipika, anabeba mtoto.
Kibaya sasa ndio kamata kama mtumishi.
Jire, ba Afrika tunakuwa tunadharau each other. Kama ni mzungu anafungula ile company, batamheshimia.
Tukakutoka ba mingi.
Lakini kama ni mweusi abatamheshimia. Kuripa inakuwa ya deni na kukogotana.
Na kukotana na kutiana polisi.
Unaona? Lakini kama unatia vitu muvua normal, unafungula company, unasema hii ni ya kwenda kukamula na kudumia ba mama ba après kuzala. Is either una prepare nyumba ya kusema hapo utakuwa unamkaribisha bakwe baikale pale for such period, wala unaenda kwake unaikala pale uko unamsaidia, ikwe kampani ya munjia ya normal.
Solution tu baende tu kunyumba, baende tu bashuke tu Afrika.
Mi I believe I believe batu benye balizala bana I believe but
Juu bitaleta mapolémique ya mingi. Ibe byako bitaleta polémique ya mabe.
No, kama bitu nabitia munjia normal ya unafungula kampani ya bitu ya bazungu, mama kule batakufa walandelayo.
Problème ni ba client, problème eza nde ba client, clientèle.
Mama Chloe, kama mtu anahitaji shuna vile urizala.
Client avant umufanzie ile service analipa kwanza.
Shunona vile urizala. Ile permis, shunona vile urizala, ile mama permission yako makuta kuna eh?
Sasa
Kama ule mtu anakwambia bei yenyewe inapase na wewe unaweza kumtosha mkaloko. Utakatala?
Ah, hawezi katala kama uko na hiyo possibilité.
Eh.
Mais mujue kama diaspora économiquement, financièrement, abawazagi hivyo vitu, hatuwazagi.
Na hivi ni vya kufanya ba
Tunapenda tuwaze tuweke zile franga tena tukajenge kwetu, tukajioneshe kule manyumanga.
Batu bamingi bashakufa because tunajenga kwetu kube naishi kama bapauvre.
Mais oui, c'est ça ce qui se passe. Tunaishi mbaya, mais tuko tunajenga, tuko tunakamata macrédit manyumba, mais mwaete. Yeah.
Depression is real, I beg. Na mtu kama anasema iko na depression, kama ni rafiki yako, please
Yeah, depression iko real.
Msaidie,
try call.
Msaidie.
Hata kama shikamate, try insist. Kama anakatala uende kwa insist.
uende kwake umtafute, njo kisi batu banakoga wanajiua, unaona.
Mais oui, hein.
Bapapa kama après mama kuzala umutazame, kama unaona anaanza faa vitu vyenye haonekane kama iko normal, ile ni depression.
Depression.
Msaidie wala uitishe bakwenu bamsaidie. Fanya nguvu yako yote umsaidie na kazi za mnyumba na kumnyangulisha ule mtoto, umuoneshe upendo. Hata kama anasirika, jitahidi kumuonesha upendo. Njuu kuonesha mtu mwenye iko na maumivu upendo inatumaka anapona mbio mbio.
Kichunge mtu mateso eh.
Ya, sio kusema tuko nagombana na nyie wala tuko natafuta mfanye vitu vyenye hampashe kufanya, mais tunatafuta mjue ya kwamba après kuzala banamke bamingi wanakuwa na ile depression, na mwijue kama iko, haiko mchezo, haiko muzaa, iko kusaidiana njo solution.
No.
Ndio solution.
Anyway, njo maongezi ya siku ya leo. Asante sana, tutaonana ku next episode, eh?
Merci.
Bye.